Tusonge mbele. Wanafunzi katika shule ya upili ya Apokor kaunti ya Busia alijawa ama mwanafunzi katika shule ya Apokor kaunti ya Busia alijawa na furaha tele baada ya kurejeshwa shuleni kuendelea na masomo yake. Hii ni baada ya kulipwa kwa karo yake ya shule na mfadhili. Hadithi ya Naomi Ato iligeuka kuwa matumaini, huku ndoto yake ya kuwa daktari ikifufuliwa tena. Akizungumza na wanahabari, Odongo Ouko ambaye ni mfadhili huyo alisema kuwa amejitolea kuhakikisha kuwa wanafunzi waliolemewa na karo wanapata nafasi ya kutimiza ndoto zao kwa kusaidiwa kulipa ada. Wazazi na walimu walipongeza hatua hiyo, wakiwahimiza wadau na wafadhili wengine kuwaunga mkono wanafunzi wanaohitaji msaada.
Nimepitia changamoto mingi sana. Ya kwanza ni school fees. Mimi niko katika kidato cha tatu, lakini hata katika kidato cha tatu nimerudia hiyo darasa kwa sababu mwaka jana sikuenda shule sana kwa sababu wazazi hawakuwa wanaweza kuafford pesa. Nilikaa nyumbani mwaka jana, third term sikuenda. Nilienda tu kufanya mtihani, lakini hiyo mtihani sikuperform vizuri. Nikaamua nirudie kidato cha tatu. Sasa nilikuja huku pia changamoto ya school fees pia iko tu. Sasa hata this term sijalipa, niko na fee arrears, lakini hata sijalipa. Nilikuwa naomba hivi kama mtu angejitolea nilipe school fees kwa sababu hata performance si perform vibaya.
So that calls upon well-wishers to support. This is just one case. There are other cases that are needy. So if the well-wishers will come and support them, they will realize their career. At home, such a case of Naomi Ato, I'm very sure some of them came and they went back. They are still looking for fees. I'm calling upon well-wishers to come to Apokor High School to support these students. The principal has done his best to retain them in school, but it reaches a time he cannot sustain them in school.